WeAreLiveOnTrends, like, share, subscribe. Thank you.
Baada ya mtoto wa Zari the Boss Lady kuweza kujitangaza mwenyewe na kusema kwamba yeye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, so unaweza kuona ni vitu vingi sana vimeendelea kuongelewa na watu wengi wameweza kumlaumu sana Zari the Boss Lady kuweza kumtetea mwanae, bali ingetakiwa tu afanye kitu fulani cha kishujaa na kama inawezekana hata vile angeweza tu kumute. So Daily Story ameweza kusema kwamba mama anamlea mwanae, astaghfirullah, hata kama unasumbuliwa na wanawake unaweza kupata wapi ujasiri wa kutangaza kuwa wewe unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja? Akaendelea kusema then huyu kama mwanaume hataki kusumbuliwa na wanawake, anataka asumbuliwe na wanaume au na kwa nini anavyowajua Sauzi hapo anatafutwa na mabasha wa mji wakamfumue. Ebu bwana, unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo vitu kama hivyo hapo vinaweza kwenda mbali, far away, kwa sababu mtu kama mtoto wa Zari the Boss Lady unaona kabisa hajakosa chochote kile, aliweza kufanya, aliweza kuwa na maisha mazuri sana, wameweza kuachiwa mali nyingi sana, lakini tu bado dunia inamsumbua sana, na hapo ndipo utaweza kuona sometimes bora ukose kila kitu, bali upewe hekima, lakini pia upewe vitu ambavyo vitakusaidia sana kuishi kwa amani, kwa sababu hii ni Sodoma na Gomora. Unaweza kuona kwamba kila mmoja amekuwa hataki kabisa tabia hizi hapa, lakini Rafael mtoto wa Zari the Boss Lady ndiyo ameamua mwenyewe kufanya vitu kama hivyo hapo, ambapo tuliona ujumbe wa Zari the Boss Lady akimtetea na kusema kwamba he actually has a girlfriend, akiendelea kusema kwamba anachojua yeye mwanae ana girlfriend, na akasema kwamba amechoka kutongozwa DM. Akaendelea kusema kwamba wanawake wakubwa wamekuwa wakimtumia sehemu zao za siri, lakini pia akaendelea kusema wengine wakiombaomba dola. Akasema kwamba maybe it was a good thing to say he's a guy. Akasema yeye kwake anaona ni kitu kizuri sana kusema kwamba yeye ni mwanaume, lakini akaendelea kusema kwamba now ya will chill, na kwa sasa hivi katulia and leave him alone, na kusema kwamba wamwache mwenyewe bwana, waachane na swala la kuweza kumfuatilia. So kitu hicho hapo ndo ambacho amekiweza kusema Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimeweza kuwatia uchungu watu wengi, kwa sababu ameweza kuongea simple sana, alafu ameweza kama vile kumtetea hali ya kuwa mtoto mwenyewe ndo ameweza kuongea mambo makubwa sana. Sasa hapo ndipo ambapo watu wanajiuliza waweze kumwamini mama, waweze kumwamini mtoto mwenyewe ambaye ndo mfanyaji wa mambo hayo hapo. Hilo swali ndio swali ambalo lipo kwenye vichwa vya watu wengi. Kusema za ukweli, swala hili hapa sijui litatulizwa vipi, kwa sababu ni kama vile lishaenda viral sana, na limeenda viral kwa sababu tu ya vile ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kukea na kuweza kujibu comment ya yule mshabiki ambaye aliweza kusema mwanao kaniuma kujitangaza ni mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ndipo hapo Zari akaongea yale ambayo niliweza kukuambia hapo nyuma kwamba aliweza kumtetea na kusema kwamba amekuwa akitongozwa na watu wakubwa hivi na hivi na vile, lakini ukweli bado utabaki pale pale kwamba dogo amezingua sana. So kitu kama hicho hapo tunaona kabisa kimeweza kutokea kwa upande wa Zari the Boss Lady na Rafo, kitu ambacho kusema za ukweli ni masikitiko makubwa sana, na kila mmoja amekuwa haelewi afanye kitu gani. So Mungu aweze kusaidia tu familia ya Zari the Boss Lady basi isije ikawakumba makubwa sana, kwa sababu haya ni makubwa mno na ni vitu ambavyo havielezeki kwa kweli, na ni vitu vya aibu sana katika maisha haya hapa. So kutokana na issue hiyo hapo pia tunajua kabisa Kerry Story na Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao hawapogi sawa kabisa, na Kerry alikuja na kusema kwamba Bitukinao kimemchachia, Anasingizia vibibi vinamtongoza mwanae, nasikia Bobrisky kesha muadi kwenye grupu lao la WhatsApp huko. E bwana, unaweza kuona sasa mambo ni mengi sana, vitu ambavyo vinazidi kuendelea kwamba Bobrisky kila mmoja anajua kabisa ni yule mwanaume ambaye hujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na hivyo Karima Story naye anatujuza zaidi kwamba moja kati ya vitu ambavyo tayari vishafanyika basi ni kumwadi mtoto huyo hapo Zari the Boss Lady katika grupu la mapenzi ya jinsia moja. Kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana, wala si kitu cha kuweza kushadadaia hata siku moja, kwa sababu kila mmoja tunajua kabisa atakuja kuwa na mtoto, na kama hauna mtoto basi utakuja kuwa na mtoto hata wa rafiki yako, jirani yako. So isinge kupendeza sana kwa mtu wa karibu ambaye unamfahamu wewe akajiingiza katika vitendo hivi hapa. So bwana, kama Diamond Platnumz Simba angeweza kuchukua ushauri basi angeweza kuchukua ushauri huu hapa wa kuweza kumchukua Nillan, kwa sababu bwana, kitu kizungumziwa ujue bwana kina kaukweli ndani yake, na kama hakina ukweli basi ukweli unawezekana ukaja kujitokeza wazi sana, kwa sababu hakunaga siri katika hii dunia, na familia ya Zari the Boss Lady ni moja kati ya familia kubwa sana na ni moja kati ya familia ambazo zinafuatiliwa sana. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kingeweza kufanyika ingekuwa rahisi sana kwao kuweza kuwatakiwa, kwa sababu kila mmoja amekuwa akitolea macho familia ile pale ya Zari the Boss Lady kutokana na the way mitihani iliweza kukumba familia ile pale. Familia ile pale waliweza kuondokewa na baba yao Ivan ambaye alikuwa na pesa nyingi sana, lakini pia akiwa na mambo makubwa sana ambayo ameweza kuyafanya akiwa ni kama Don. So watu wengi wangeweza kufuatilia, lakini pia Rafael ni mmoja kati ya watoto ambao amekuwa akiaminika sana na wakionekana kabisa ni very very intelligent, lakini kusema za ukweli kwa kipindi hiki hapa amekuwa akiwakwaza sana mashabiki na watu wengi wamekuwa hawajui kitu gani ambacho kifanyike. So kila upande unajaribu kufanya kitu fulani ili wasiweze kuaminisha watu kwamba Rafael ni mmoja kati ya watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na hapo ndipo kazi ambapo ipo. Yani ni sawasawa na kusema wewe una kitu fulani halafu watu wengine waje kuaminisha wewe hauna kitu fulani, hali ya kuwa wewe mwenyewe ndo ambaye umeweza kuongea. So kitu hiko hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kinaweza kuwa kikubwa sana na kinaweza kuleta shida kubwa sana katika maisha ya Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake. Tunaona kabisa kusema za ukweli, hili hapa ni pigo kubwa sana na ni kitu ambacho Zari the Boss Lady inabidi ajipe moyo mkubwa sana, kwa sababu hata kama ni wewe mzazi usingeweza kukubali kirahisi kama vile ambavyo wewe unathinki. Unaweza kuchukulia poa sana jambo hili hapa, kwa sababu kama halijakutokea wewe hapo, lakini kama limekutokea wewe hapo, unaweza ukaona ukubwa wa jambo hili hapa. So bwana, hili janga ni kama vile kweli limekuwa likiwahusu mpaka familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni moja kati ya Zari the Boss Lady amekuwa na familia mbili tu, ambapo ana familia ya Ivan lakini pia ana familia ya Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo chochote kile ambacho kingeweza ku happen ni lazima tu kwa upande wa Zari the Boss Lady kingeweza kufanya interaction kuwa positive au negative kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz, na ndio maana tunaona kabisa kwa swala hili hapa familia ya Diamond Platnumz pia limeweza kutake action. Watu wameanza kumunfollow, watu wamemunfollow kweli kweli, kutokana tu kwamba visije vikahama yale mazingati yasije yakahama mpaka katika familia ya Diamond Platnumz. But swali linakuja, vipi kuhusu maisha ya Nillan? Vipi kuhusu maisha ya Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz? Action gani ambayo itaweza kuchukua familia ya Diamond Platnumz? Hapo ndipo ambapo watu wengi wamekuwa wakisubiri sana na kuona kwamba ni lazima hatua zikuchukuliwe kama Nillan aweze kuletwa Bongo au familia ifanyejwe. Hapo ndipo utaweza kuona kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? So ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kuniambia kitu gani ambacho unahisi kabisa kinabidi ifanyike, au ongea chochote tu kile ambacho unaona kabisa kipo sawa. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.